Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION. Hapa. Kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera kwa sababu unapambana mzee.
Asante sana. Yeah, asante. Ndio kitu kikubwa ambacho mimi naweza kukisema. Yes.
Hebu niambie kwanza, kulingana na show ambayo leo inaenda kufanyika hapa, umepata ugumu gani kuweza kuiandaa mpaka imefikia hapa, stage inaonekana, watu wameshakusanyika na time ndo kwanza asubuhi?
Kwenye hizi kazi zetu hakuna kitu kigumu kama kufanya tamasha, hasa tamasha kubwa kama hili. Ni kitu kigumu sana na kinahitaji muda mrefu sana wa kujiandaa. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni za kawaida, ni za hapa na pale kama za kila siku. Kama unafahamu event inahitaji vifaa kama hivi, inahitaji artist ambao wako vizuri, inahitaji kila aina ya mambo tofauti tofauti ambayo yote kwa pamoja yanaunda event.
Yeah, sure.
Yes. So lakini tunashukuru tumefika Dodoma, na uzuri ni kwamba Dodoma ni watu ambao mara kadhaa ambazo sisi tumefika Dodoma ni watu ambao wanatupokea vizuri sana. Kwa hiyo yeah, tunashukuru.
Changamoto ya kupata uwanja ilikuja, ilikuwa vipi? Kwa sababu kwa sasa hivi Tanzania nadhani miongoni mwa viwanja vikubwa sana, lakini pia imani yangu sio easy kuweza kupata uwanja. Wewe kama manager, zile haso haso zako za kupiga simu, simu zinakatwa, za kufanya hiki mambo hayaeleweki, changamoto ilikuwaje mpaka unakuja unafanikisha?
Uwanja ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inapofikia swala la Chama cha Mapinduzi na wasanii ni kitu rahisi sana, kwa sababu sisi tunashukuru Chama cha Mapinduzi wametupokea vizuri sana na wametupa uwanja. Hakuna kitu chochote ambacho tulikutana nacho katika wakati tunawa approach kuhusiana na kupata uwanja. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Chama cha Mapinduzi. Yes, hakuna changamoto yoyote ambayo sisi tulikutana nayo.
Hey, bwana.
Yes.
Noma sana. Sasa hivi mpaka tunafikia hii hatua, ni kwa asilimia ngapi unaweza ukawa unatathmini mafanikio ya mipango ambayo mmeipanga kwa ajili ya issue ya IBRAAH?
You can see, ukijaribu kuangalia watu ambao wamekuja kwenye sound check peke yake na kuonyesha picha halisi ya kitu ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo picha unaiona hapa. Nisiwe mzungumzaji wa maneno mengi kwenye hili, tutakutana baada ya show, alafu naomba uniulize hilo swali ambalo wewe umeniuliza.
Bwana, huyu ndo manager bwana mipango, mzee wa mipango, moja kati ya watu ambao wanafanya mambo makubwa sana. Sasa hivi Harmonize ametanua wigo, amekuja na IBRAAH, tukafahamu, akavuma. Sasa hivi ni number one, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri. Jana kama sio jana, juzi tu ameintroduce msanii mwingine pia mkubwa. Imani yangu ni kwamba mawazo yote na makubwa umeyasimamia wewe. Nipe kidogo kama manager, changamoto ya kumpata msanii mzito kama yule ambaye sasa hivi mko naye ndani ya KONDE_GANG ilikuwaje?
Hakuna changamoto kubwa kwa sababu Young Skales ni mtu ambaye ni mwanafamilia wa Konde Music Worldwide, ni muda mrefu sana tupo naye, lakini hatukuwa tunafanya naye kazi as sasa tumemuengage kwenye record label, hapana. Tulikuwa tu ni watu wa karibu ambao, na kama utakumbuka vizuri, Skales ni mtu ambaye ashafanya project kadhaa na Harmonize, unajua. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu wowote, na uzuri ni kwamba Skales yeye alikuwa ametu approach muda mrefu sana kufanya kazi awe chini ya Konde Music, unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana tulipoona sasa hivi ni muda ambao ni sahihi kufanya hivyo, so tukakaa chini tukakubaliana, na mwisho wa siku yuko chini ya Konde Music Worldwide.
Kuna watu wanapiga soga mitaani, wanasema kwamba inakuwaje Harmonize anachukua msanii kutoka nje wakati kuna watu kutokea Mtwara, Kigoma kule ndani ndani, Kasulu, Songa Mbele hawajapata nafasi, anaanza kumchukua mtu wa nje. Alipochukua IBRAAH tulikuwa like yeah, Harmonize amefanya jambo kubwa. Sasa hivi anamchukua mtu kutoka international. What's that?
Unajua sisi kama KONDE_GANG dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba muziki wa Afrika unakuwa kitu kimoja. Msanii akitokea Tanzania, akitokea Kenya, akitokea Nigeria, akitokea Uganda, Msumbiji na sehemu nyingine, wote wanafahamika kama ni wasanii wa Afrika. Tunaunganisha nguvu kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaupush zaidi muziki wetu ili uzidi kwenda juu zaidi, unajua. Kwa hiyo dhamira kuu ya kumchukua Young Skales kumweka Konde Music Worldwide ni kuunganisha nguvu na kuunganisha umoja wa muziki wa Afrika. Hakuna kitu kingine. Nafikiri kuna wasanii wengine ambao kabla huu mwezi haujaisha tutawa introduce Konde Music. Ni wasanii wote wanatokea Tanzania, kwa hiyo yeah, tusubiri kabisa.
Noma sana Eh bana eh. Bwana HAS_BILLION, nadhani umesikia. Hii ni exclusive by the way. Amekwambia kuna wasanii wengine ambao watakuwa introduced kabla mwezi haujaisha, lakini pia nimefurahi, nadhani amewajibu vizuri wale ambao walitamani kufahamu kwa nini Young Skales kutoka internationally na sio msanii kutokea mkoa wetu wa Tabora, Dodoma na sehemu zingine. I guess stay tuned, endelea kupa mambo mengine baada ya show. Hapo na lingine.
Watasubiri event, show. Na uzuri ni kwamba kwanza.
Kabisa Harmonize ana perform album ya Afro East, hajawahi kuperform sehemu yoyote. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma this time wamepata bahati kubwa sana. Yes.
Eh bwana, nadhani nimepata kila kitu, so endelea kutune in kupitia hapa Lemotus TV, lakini pia take time ya kuweza kutazama kila ambacho kitakuwa kinaendelea kupitia HB TV. Tuna kila kitu kwa ajili yako, all the way kutokea Dodoma. I'm just right here.
Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Basi tena juu, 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 juu. Amsha. Halo. Nakubaliana na wewe shehe. Twende baba, twende tena, twende, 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 twende. Halo wewe. Halo tena. Twende, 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 DJ Tito tena. Weka tena tena. Nipe tena. Basi tena wecheke. Mama. Halo wewe. Twende tena, twende baba. Twende Tito, twende tena. Mama. Wechekesha ku, wechekesha ku, wechekesha ku, wechekesha ku. Basi tena piga makofi piga. Usiogope piga. Piga makofi piga. Wewe wanakupiga. Piga makofi piga. Usiogope piga. Piga makofi piga. Wewe wanakupiga. Usiogope piga. Twende Tito. Wanangu. Twende Tito, twende tena, twende tena. Haya wanakumkoa wapi Dodoma siwaoni. Haya masela mko wapi Dodoma siwaoni. Nimemisi mirusi Dodoma piga kidogo. Nimemisi mirusi Dodoma piga kidogo. We Dodoma mikono juu kidogo. We wanangu mikono juu kidogo. Wanangu wa Dodoma. Hebu twende DJ Tito, piga vinanda twende. Twende twende DJ Tito baba. Halo we. Wewe. Halo. Sio badala kupata maiki nyingine. Halo. Halo. Tuashie nyingine na test mwanangu hapo kidogo. Halo. Twende baba, twende tena. Tunahitaji maiki nyingine wake baba kwa niaba. Hatari. Twende Tito. Ni mchafuko za dunia paka inanuka. Chafuko za dunia paka inanuka. Maskini gani paka ngozi inapoka. Huku naona haki, kule naona ukwa. Cha ajabu sana riziki yangu inatupwa. Ni uchawi gani jamaa wa kutumia paka? Leo kinyago changu ndicho kinachonitisha. Piga tena, piga tena. Basi tena piga makofi, piga. Siogope piga. Watalii wa leo wanaume. Tunaimba kwa niaba ya Danga, nataka tuimbe wote Danga, au sio? Twende Tito, twende tena beka, twende tena. Umeliona danga hilo?
Danga la mtaa
Tena jamani, danga hilo.
halijui kukataa.
Twende tena, twende wote sasa. Linatembea na mababu, linatembea na wazee, linatembea na mababu, linatembea na wazee.
Danga, danga, danga.
Hebu imba kidogo dogo jini, twende sasa.
Mtaa mzima wanakujua wewe, hutaki kupima, unataka nini wewe? Mtaa mzima wanakujua wewe, hutaki kupima, unataka nini wewe?
Nipe tena,
Kukopeshwa. Tunakuona WhatsApp kisimu umegongesha.
Twende tena, weka tena.
Eti mama umedanga mwezi mzima hata buku saba una.
Halo.
Eti mama na jana umepata danga leo hata buku una. We udangaji gani huo?
Mama.
Eti kudanga gani huko?
Halo we. Twende tena basi keshekesha kule. Weshekesha huku. Wesheke. Ona kwa Dodoma. Twende tena, weka tena. Basi kupendwa la.
Ni raha tu raha kupendwa,
Jamani la. Kupendwa la.
ni raha tu raha kupendwa.
Jamani la. Wadije Tito analinga na polisi anapendwa. Uwesho wa mwamba analinga na polisi anapendwa. Uwe bwana Shopa analinga na polisi anapendwa. Twende tena.
Bwana mkunaji limemkuta pele.
Twende twende twende.
Eti mama michezo gani kucheza na nywele?
Halo.
Eti mama kama kupenda maradhi ngoi tamaa. Eti baba kama kupenda upofu sioni sisikii, nisisikii napata raha nitasubiri moani.
Twende baba.
Nisisikii napata raha nitasubiri moani. Iwapo ni mtoto tu na jina lako nitachora tatu. Iwapo ni mtoto tu na jina lako nitachora. Haya nisipopona sina raha, naumia na mawazo. Nisipopona sina raha, oh, naumia na mawazo.
Twende tena, weka tena, basi tena ameumbika
Natamani nimsifie, natamani nilipie, natamani nimsifie, natamani nilipie.
akifika ameumbika akifika sehemu ya upanga ameweka kiwembe, ndio maana shola nikaona jicheke
Ameka kiwembe ya wenzako, sikia sikia mwanangu, mimi kwako nitalia, nitalia sana, na nilikuwaga fundi fundi zaidi yako, nikawekana kundi na kuitia presha maelekezo, usiniache mwenzako, mimi nakupendaga we dada, mimi nakupendaga.
ninasema sumaku wadau. Twende tena, we Mola niwe Masai wanite mama yoyo. Ulikope, hebu nipe hiyo hapo baba.
Kuliko pasi ya uzushi nimechoka nayo.
Wesembe tembele mamia antizozo fanya.
Ma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB